Mchapa hivyo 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 kwa sauti.
Kabla sijamaliza kurasa kukusifia, matusi naogopa BASATA watanifungia, furaha zira nazopata mia filmia. Mjusi kutara parasta naliparamia, na kama penzi ni chupa rabia, ni pesana niwe mlevi niyumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Oh, hawawezi tamu kukuibia dia, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa dia naishiwa pawa, penzi lake mizani mizito naishiwa pawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Side.
Yes.
Bwana, naona timu ya taifa imefungwa lakini wewe una furaha kinoma.
Amin, na furaha kwa sababu moja. Yaani tangia michuano hii ianze ndo mara ya kwanza timu yetu imefika robo. Kwa hiyo kuna sehemu tumemove.
Ndio.
Kama kuna sehemu tumemove inabidi tuji proud. Kama kuna sehemu tumefika. Tukiamini kwa hapa tulipofikia ipo tunatengeneza timu bora, tutakuwa timu bora zaidi huko mbele tunapokwenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa tulipofikia ni pakubwa kwa sababu tumetolewa pia na timu kubwa.
Ndio.
Timu kubwa ambayo ligi yake ni bora kuliko ligi yetu sisi. Kwa hiyo hapa tulipofikia mimi nawapongeza sana wachezaji wetu kwa walichokifanya.
Sawa sana.
Yes.
Bwana, hebu mpe Mzize ama Faisal nyimbo yoyote ile. Hata Power tu hiyo unaweza ukaibadilisha ukataja majina yake.
Sawa.
Twende.
Kabla sijamaliza kurasa kuwasifia, matusi naogopa mikafu watanifungia, mipasi chenga mnazopiga ndo anazimia. Oh, Kenya ndo naona kama gundu wametutilia, na maana Kenya wametoka mapema, na mwanzo walisema sisi ndo tutatoka, wale hawajajua walizalau Madagascar, ila fei fei unawaua fei, pasi zako Mzize zinafika na piga kosei.
Sawa bwana. Njoo kwanza, njoo mwanangu, njoo. Umefurahi sana kwa Kenya kutolewa? Umefurahi sana Kenya kutolewa?
Nimefurahi kwa sababu Kenya kama wasingetolewa leo tusingelala mtandaoni.
Kwani umefurahi Kenya kutolewa? Bwana wewe.
Kwa sababu Kenya tunaseka bibi zao, kwa bora wavotolewa.
Kwa hiyo hata tulivyofungwa haiumi kwa sababu Kenya Bwana wewe.
Kwa sababu nao pia wametoka.
Waliwadharau Madagascar.
Waliona watu poa sana, wajajua kasi ni bora zaidi yao.
Au sio?
Yes.
Bwana, fresh sana mwanangu.
Poa poa ndugu yangu.
Sara, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, pole sana kwa matokeo.
Asante.
Ulitegemea kuona hichi ambacho kimetokea kitokee?
Sikutegemea kwa asilimia kubwa, lakini ukweli ni kwamba Morocco wametuzidi kila kitu. Huenda mwanzo tulihisi kwamba tunaweza kushinda kwa sababu Kenya wamefanya hivyo, lakini wako matured kuliko sisi, wanaujua mpira wa miguu kuliko sisi, wamepata mafanikio makubwa kuliko sisi. Ili taji wao wamelitoa mara mbili, sisi ndo mara ya kwanza tunaingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo binafsi sikujipa 100%. Nilikiamini kikosi changu, lakini sikujipa 100% kwamba Stars tungeweza kushinda leo. Niliweka 50% kwa 50% na imetokea kwa Morocco, na nadhani wana deserve. Mbali na yote ambayo tumeyaona uwanjani, labda mwamuzi hapa na pale, ni mambo ya kawaida yanatokea kwenye mpira wa miguu. Mwisho wa siku naweza kusema timu bora imeshinda binafsi.
Nafikiri kufika robo finali ni bonus kwetu Tanzania.
Ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa ambayo Tanzania tumeipiga kiukweli kabisa kabisa. Hatukuwahi kufika kwenye hii hatua. Mara zote tumeshiriki CHAN mara mbili, 2009 na 2020, na mara zote tumeishia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana na nadhani tunaendelea, tumeona kikosi chetu kinaendelea kujengeka. Mwisho wa siku yote kwa yote tunaweza tukafanya vizuri baadaye kwenye michuano ya CHAN inayokuja, lakini pia kwenye michuano ya AFCON ambayo sisi pia tutaihost hapa Tanzania.
Kama Mtanzania wa kawaida kabisa, zungumza na watu wa Kenya ambao walikuwa wanazungumza kwamba tulikuwa kwenye kundi rahisi na leo wamekutana na Madagascar na Madagascar wamewaweka nje.
Makenya ni majirani zetu, walitamba baada ya kushinda mbele ya Morocco. Huu ni mpira wa miguu, huwezi ukamcheka mwenzako. Huu ni mpira wa miguu na huwezi ukamcheka mwenzako kabla hujavuka mto. Walitucheka lakini wamekuja kupoteza dhidi ya Madagascar. Sisi pia tuliwacheka walivyotolewa ile saa 11 ile, lakini na sisi pia tumetolewa. Kwa hiyo ni mpira wa miguu, utani unaendelea. Wale ni watani zetu, ni majirani zetu, ni mambo ya kawaida.
Shukrani sana.
Asante.